Sema hizi content za uongo na mimi nachukua watu na wapanga. Kwa hiyo amekukuta ndio umeelewa.
Nimeamini.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan Oneseven, the king of relationship contents. Leo ndani ya maabara ya mahusiano nimepata mgeni. Huyu mgeni bwana ni adui yangu mkubwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Zile comment muda mwingine za matusi, nasema ukweli, content bwana za kusemana, huyu zile comment ndo waga ananiandikia, lakini nilimtafutaga DM nikamuuliza, dada yangu, mbona unapenda kunitukana na kunisema? Akasema bwana hivyo vitu unavyofanya havieleweki, havina umuhimu wowote na nini, lakini tamaa yake kubwa ilikuwa siku moja afike aione maabara ya mahusiano inafananaje. Catherine, karibu sana.
Asante.
Unajisikiaje kufika maabara ya mahusiano?
Kiukweli najisikia furaha.
Furaha. Karibu sana.
Asante.
Mtazamaji, ndio maana sijavaa lab coat kwa sababu leo hakuna tukio lolote linaenda kufanyika. Ila nilivyopata ugeni nikaona tu nichukue video, inaweza kaja kwa ukumbusho huko mbeleni. Catherine, kwa nini labda unaonaga zile video ni vitu vya uongo na unaandika comment, muda mwingine unapata hadi nguvu ya kuandika matusi kwa ajili gani?
Kwa sababu yani wengi wanagombana kutokana na content zako.
Kwa hiyo watu wakigombana maanake ni vitu vya uongo.
Yaani kiuhalisia ni vitu vya uongo, lakini unaifundisha jamii.
Kwa hiyo ni vitu vya uongo ila vinafundisha jamii.
Yeah.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba vile vitu vinavyotokea pale uwaga yani vinavyotokea kwenye content zangu sio vitu vya uhalisia, ni watu wanaigiza.
Yeah. Yaani unawapanga watu.
Kwa ajili gani unasema hivyo sasa?
Sio uhalisia, yaani unawapanga watu ili uwacheze kiuhalisia ili kuifundisha jamii.
Wewe unaishi Tabata?
Yeah, mimi nakaa Tabata.
Kwa hiyo umetoka Tabata? Kwanza sikutegemea kama utakuja kusema kweli.
Mimi nilikuwa na furaha kweli nije nikuone.
Sawa, na mimi pia nimefurahi kukuona. Lakini sasa nilikuwa naomba nikuelekeze kitu kimoja ukiwa kama dada yangu.
Sawa.
Kwanza kabisa sikumbuki kama kuna siku nimewahi kufanya content ya uongo. Kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, ninaamini hiki ninachokifanya kina ustawi mkubwa katika jamii. Yaani kinaelimisha watu wengi, kundi kubwa la vijana, wanawake kwa wanaume. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ukiwa kama mdada, kama dada yangu, si unaona mimi ulikuwa unanitukana, unaniandikia maneno mabaya, ila sijawahi kukuchukulia kwa ubaya. Si ndio? Leo tupo pamoja hapa, tuko meza moja tunazungumza, si ndio?
Ni kweli.
Yaani katika maisha haya usijifunze kumwamini mtu. Usijifunze kumwamini mwanadamu mwenzako kwa 100%. Aidha awe rafiki, awe mpenzi au awe ndugu. Na ndio maana unaona hapa mimi nimeandika lovers, relatives, friendship. Hao wote wanaweza wakaja kuwa wasaliti au watu wazuri kwa upande wako. Inategemea tu situation ambayo unapitia. Kuna watu wanasalitiwa na ndugu, kuna watu wanasalitiwa na marafiki na kuna watu wanasalitiwa na wapenzi. Wewe una mpenzi?
Eh, ni naye.
Una mpenzi? Mna muda gani labda kwenye mahusiano yenu?
Kwa saizi tuna miaka 2.
Miaka 2. Na mnapendana sana?
Sana.
Amekuoa?
Ah, hapana.
Bado.
Bado.
Kwa hiyo miaka 2 ni uchumba tu.
Eh.
Uchumba sugu. Ehe, kwa hiyo ni uchumba sugu manake.
Eh.
Lakini una uhakika anakupenda?
Yeah, nipenda.
Kabisa.
Kabisa.
Utanifanya nivae koti nikufanyie challenge. Sasa kwa mfano unasema kule Tabata waga mnaangaliaga content zangu, si ndio?
Ndio.
Ehe. Kwa nini sasa unaona ni kitu cha uongo na wakati kinaelimisha jamii?
Kwa sababu ninavyoangalia yani naona kuna watu kama yani umewapanga ili kuifundisha jamii maisha jinsi yanavyoenda.
Kwa hiyo lakini sio ukweli.
Sio kweli.
Content, mfano content yangu gani ambayo umewahi kuiona ukasema hii ni igizo? Nitajie mmoja tu. Na mimi kama nilivyokuambia leo nina zawadi yako. Yaani mimi haimaanishi kama ulikuwa unanitukana unanisema kwamba eti ndo nikuchukia, hapana. Nitajie content yangu moja tu nikumbushe afu tuijadili.
Kuna hiyo content moja hiyo. Kuna huyo mdada aliolewa na mwanaume. Alivyoolewa na huyo mwanaume kumbe alikuwa na mpenzi. Yaani tuseme alikuwa na mahusiano na mwanaume mwingine.
Akawa na mimba yule mwanaume. Lakini hiyo mimba akulea yule mwanaume kutokana na hali yake ya kiuchumi ilikuwa.
Ah, content anazungumzia ile issue ya Matias ile. Kwa sasa ile ni igizo ile?
Mimi naona ni igizo.
Kabisa.
Kabisa.
Hakuna watu katika jamii ambao wanabambikiziwa watoto?
Wapo.
Na unaamini katika hilo watu wanabambikiziwa watoto?
Naamini.
Lakini kwa ile utrofa sio unasema ni igizo.
Ah, ile ni igizo.
Kusema kweli nilisema sitaki kukufanyia challenge na usitake nifikie huko. Mimi nataka tupige story tu tumalize. Au unataka tufanye challenge kidogo?
Tufanye.
Kweli kabisa.
Kweli.
Kabisa unajidhatiti kwa moyo wako mwenyewe unataka.
Ndio.
Tufanye challenge.
Tufanye.
Kidogo tu hapa hata ya kuwachangamsha mashabiki.
Tufanye.
Sawa. Ngoja hapa nifikirie challenge ya kukupa. Maana ungekuwa mtoto wa kiume ningekuambia tumshawishi demu wako. Sasa wewe ni mtoto wa kike. Challenge gani tufanye? Una shoga?
Eh, ni naye.
Yule wa karibu?
Yaani wa karibu sana.
Mnayependana?
Yaani tunapendana kweli.
Anaitwa?
Anaitwa Vish Queen.
Vish Queen. Jina lake halisi nani? Vish Queen hayo si majina yenu ya mtandaoni.
Anaitwa Oliver.
Oliver. Kwa hiyo ndo akalitransform kwenda kwenye Vish Queen.
Eh.
Huyo ndo shoga yako kabisa.
Yeah.
Sasa hivi anaweza kaa yuko wapi?
Ah, nilimwacha ofisini hivi.
Ah, mnafanya kazi ofisi moja.
Eh.
Ah, kwa hiyo wakati unakuja ulimwacha.
Eh.
Samani, ukimpigia simu anaweza akaja hapa sasa hivi.
Anakuja.
Anakuja?
Eh.
Basi sawa. Katika zawadi yangu ile ambayo nilikuahidi. Aha, mimi nitakuongezea, itakuwa mara mbili yake. Kwa sharti moja, mpigie huyo rafiki yako huyo Vish Queen Oliver sijui, mwambie afike hapa. Mimi nataka wewe na Oliver niwape challenge ndogo tu, yani ndogo tu. Yaani tunamaliza.
Sawa, haina shida.
Sawa. Basi wewe mpigie hapo mwambie afike. Bwana mtazamaji, huyu ni shabiki yangu, lakini kwa upande mwingine ni adui yangu kwa sababu ni mtu ambaye ananitukana sana huko. Kwa hiyo mpaka leo kucheka naye nimetumia nguvu kubwa sana kumleta karibu. Nikukumbushe tu nimefungua WhatsApp channel, content zangu, highlights zitakuwa zinapatikana kule. Anampigia shoga yake hapa.
Halo.
Hey, mambo kipenzi.
Poa, mzima? Mtandao unasumbua.
Mzima, off kwako.
Shoga yangu uko wapi?
Mimi hapa ndo natoka kazini, nataka niingie.
Ah, shoga yangu kuna surprise.
Ipi hiyo?
Wewe njoo.
Usimwambie kama nakuja hapa.
Nije wapi sasa? Nyumbani au?
Sio nyumbani. Yaani hapo usiende nyumbani, usiende chochote. Yaani sehemu yoyote usiende.
Mwambie aje Sinza.
Njoo, njoo Sinza.
Sinza, Sinza sehemu gani?
Sinza kwa Lemi.
Sinza kwa Lemi, chukua Bolt, yani ufanye chapu uje.
Aya, sawa. Ah, lakini wewe unajua nimechoka lakini.
Bwana jitahidi. Utaki surprise wewe?
Kwa kuwa surprise basi nakuja. Lakini ukinichelewesha wewe najua.
Mwambie kuna kisinia huku.
We njoo bwana, kuna kisinia.
Hayo mambo yangu nakuja.
Aya, mimi nakusubiri.
Aya, poa, nakuja.
Aya.
Huyo ndo shoga yako kindakindaki. Basi sasa akija, mimi nataka niwape challenge ndogo sana. Yaani hata usiwe na wasiwasi. Sasa kwa kuwa tunaingia kwenye mambo ya challenge, unajua maabara koti lazima ulivaliwe inapokuwa tunaingia kwenye mambo ya majaribio. Lakini challenge ndio hapa ndogo tu, kwa hata usiwe na wasiwasi. Si content za uongo? Au za ukweli sasa hivi?
Za uongo.
Za uongo eh? Bana mtazamaji, tunamsubiri shoga yake na dada hapa anakuja. Hizi bana ni content za uongo. Leo nipo na dada yangu leo. Bana nikukumbushe tu kusubscribe YouTube channel yangu, lakini kunifollow mitandao yote ya kijamii, namaanisha Facebook, Instagram, TikTok, pamoja na kule WhatsApp kama Ivan 17. Tunamsubiri shoga yake na dada afike. Atakuja kweli?
Anakuja.
Kweli?
Kweli.
Basi akija cameraman si ataunganisha video tumalize.
Sawa.
Sawa. Huyo ndo karibu. Karibu sana.
Mambo.
Ah, poa mzima. Karibu ukae. Sasa keti kaa kwa pale, alafu shoga yako akae kwa hapa.
Yaani huyu.
Amefanyaje tena?
Katoka kazini afu ananiambia kuna kisinia afu ananileta kwa Ivan jamani.
Kumbe kazini umetoroka.
Hapana bana.
Umetoroka, tunatakiwa tutoke wote, kaniacha peke yangu.
Ah, wewe umenijuaje kama Ivan?
Sina kufuatilia na contact zako za uongo.
Unanifuatilia na nini?
Contact zako za uongo atudanganya bana.
Ah, sawa bana, mpe mic hiyo. Wewe ndo naye Vish Queen.
Yeah, mimi ndo Vish Queen.
Sasa kwa jirani wewe jina lako ni Olivia ukajiita Vish Queen. Eh?
Jioni si ndio jina la kutafutia ugali.
Ah, jina la mambo ya Haya bwana. Kwa hiyo huyu ametoka kazini.
Katoka kazini.
Ni shoga yako.
Yaani huyu BFF wangu ni zaidi ya ndugu.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa anavyoandikaga zile comment za kunichamba, wewe pia unashirikiana naye.
Muda mwingine ndo ananipa mimi naandika.
Ah, kwa hiyo na wewe ushahusika kwenye kunichamba. Sawa. Mara ya kwanza alipokuambia kwamba Ivan anataka kukutana na mimi, ulijisikiaje au ulimshauri vipi?
Ah, kwa kuwa tunakufuatilia, mimi nikamwambia kwanza ni vizuri. Kwa hiyo mimi nimeona akafanya jambo zuri tu, mama mwenyewe niko na hamu ya kukutana na wewe.
Kwa hiyo ukuona kwamba kuna challenge ukumshauri usikubali challenge shoga yangu. Au
Na mimi najua tu uongo, hapo ningekuwa ushapanga watu.
Ah, kwa hiyo unajua ni mambo ya uongo basi ukuwa na wasiwasi.
Alafu hao unakuta labda wasanii, huyu sio msanii, usanii wenyewe hauwezi.
Ah, kwa hiyo wale wanakuwa wasanii.
Kwa sababu unakuwa ushapanga.
Ah, kwa hiyo content zangu naangalia.
Naangalia.
Kwa maana yake unaonaga ni vitu vya
Naona tu vitu washapangiana.
Bwana mtazamaji, hawa ni wale wale wote hawa ni matomaso. Unajua Tomaso alikuwa mbishi hivyo hivyo. Lakini sasa mimi siwezi tumia nguvu kuwahaminisha kwenye tunachokifanya. Wewe una mpenzi?
Hapana, niko single.
Ah, waacha masiara. Kweli?
Kweli niko single, amini au?
Kabisa. Kwani umetoka kulala au mbona umevaa hiyo ni wanaita bonnet?
Amna, yani hapa nywele zangu zimefunguka. Kwa hiyo nikaona mpaka nipitie saluni na ukashaniambia kuna kisinia.
Ah, basi kisinia chenyewe ndo hiki hapa.
Da.
Wewe una mpenzi?
Mimi sina mpenzi, niko single.
Kwa ajili gani?
Maamuzi tu.
Na hujawahi kuwa na mpenzi wewe?
Ah, nishakuwa naye.
Kwa hiyo ikawaje? Labda tupe historia kwa ufupi.
Amna, alinichiti.
Alikuchiti. Ndio yale yale mambo ya uongo jamani.
Ndio yale yale.
Kwa alivyo kuchiti manake msamaha ukuwepo.
Amna, mimi siwezi kumsamehe mwanaume ambaye kanichiti.
Kabisa.
Alafu sasa sitaki kulia tena, ndio maana nimepumzika.
Ah, ulikuwa unalia kwa ajili ya mapenzi.
Ukipenda na kwa chizi.
Bwana, ni watoto wa 2000 wanaonekana. Ni watoto wa 2000 eh? Si ndio?
Eh.
Bwana, huyu dada nilimwomba amlete shoga yake. Sasa bwana, shoga yako mimi ndo nilimwomba akupigie na akudanganye kuna kisinia, ila lengo langu lilikuwa kuna kitu kidogo nataka tukifanye. Aha. Unajua mimi bwana, mtu akiwaga analalamika kuhusiana na content zangu kwamba bwana ni vitu vya uongozi nini, uwaga kidogo natamanigi nifanye naye kitu. Kikifeli, kikifaulu inakuwa ni faida kwetu sisi wote katika kujifunza. Kwa hiyo naomba na wewe pia ukubaliane na ile ambayo mimi na shoga yako tumepanga. Na ana zawadi ambayo nilimwambia tu ukifika ofisini kwangu kuna zawadi nitakupatia. Na hiyo zawadi hiyo nitampatia mara mbili yake, maana sasa na wewe pia itakuwa sehemu, wewe pia utakuwa sehemu ya hiyo zawadi.
Oh, kumbe.
Ndio. Upo tayari?
Yeah, niko tayari.
Kabisa.
Kabisa.
Na wewe upo tayari kwa ajili ya challenge?
Yeah, mimi nipo tayari.
Kwa hiyo wote tupo tayari.
Ndio.
Sawa. Wewe una mpenzi, upo single?
Mimi niko single.
Wewe?
Mimi ni naye.
Naomba mpe maiki patamu hapo. Si mlikuwa mnaisha kupaona kwenye mitandao tu hapa maabara ya mahusiano.
Sasa nimeamini, yani nimefika.
Sawa. Unaye mpenzi?
Yeah, ni naye.
Kabisa.
Kabisa.
Na mnapendana?
Tunapendana kweli yani.
Kabisa. Ehe, na wewe mahusiano ya huyu na huyo mpenzi wake unayajua vizuri?
Ndio, nayafahamu.
Na ni kweli wanapendana kwa dhati?
Yaani wanapendana mpaka wanapendana tena.
Na hujawahi kutamani mahusiano yao kwamba na wewe uwe na yako?
Inatokea kuna muda natamani, lakini bado sijapata mtu sahihi.
Sawa. Sasa mimi nataka niwape challenge moja. Mkifanikiwa zawadi yangu iko pale pale. Ikishindikana maanake zawadi yangu mimi haitokuwepo. Upo tayari?
Yeah.
Na wewe upo tayari?
Ndio, nipo tayari.
Sawa. Kwa kuwa wewe una mpenzi, huyu hana mpenzi, unataka wewe umpe huyu namba ya mpenzi wako au anayo? Unayo namba ya shemeji yako?
Yeah, nayo.
Ah, kumbe unayo? Ah, mpenzi wako anaitwa nani? Sema na wewe. Anaitwa nani?
Ni siri yangu.
Ah, sasa siri kivipi jamani eh? Hadi tumempigia ametoka huko amekuja hapa na mimi nilipe kabisa na request hapo nje. Anaitwa nani sema? Eh? Ah, basi sema bwana anaitwa nani? Ah, basi wewe mtajie anaitwa nani shemeji yako?
Ah, anaitwa Teacher.
Anaitwa Teacher ndio jina lake au yeye ni mwalimu?
Mimi namjua kwa jina la Teacher.
Bwana watoto wa 2000 wana mambo hawa. Ah, basi tutajie jina lake.
Anaitwa Alfani.
Anaitwa Alfani. Ah, bwana Teacher Alfani. Ah, umependwa na mtu na shoga yake. Wote wanaongea kwa mapozi, anaitwa Teacher. Sawa, anachotaka huyu ampigie simu Teacher, sana namba yake. Ukishampigia simu Teacher, nataka wewe sasa ujaribu kumtongoza. Tumpime imani kidogo Teacher.
Jamani.
Eh?
Hapana bana.
Sasa hapana nini jamani? Mbona challenge ndogo tu hiyo? Yaani kumtongoza tu hapo, kumjaribu imani Teacher kama atakuwepo kwa dada au la, ndo kitu kibaya. Au mnaheshimiana sana?
Ah, tunaheshimiana, itakuwa kama namvunjia heshima.
Ah, hamna kuvunja heshima. Wewe mwenyewe unasemaje? Mimi nataka huyu ampigie Teacher kidogo amjaribu jamani. Nipeni basi content. Sikuvaa koti, si ulikuja sijavaa koti?
Ndio.
Eh, basi nipeni content hii.
Rafiki yangu ampigie.
Eh, mpigie tu unamtongoza. Yaani unajifaa kumtongoza bwana shemeji. Mambo mzima, eh? Una mambo yanaendelea. Mimi bwana unajua unavyo date na rafiki yangu. Nani vile anaitwa Kathe?
Eh.
Eh, unavyo date na Kathe bwana mimi naona wivu. 1 2 3, eh? Hiyo ina shida bwana?
Naona aibu.
Ah, jitahidi bwana. Eh, bwana mtazamaji, natafuta content hapa hapa. Umesikia? Wewe mpigie, mwambie kwamba bwana mimi nakupenda muda mrefu tu na nakupenda kuliko anavyokupenda shoga yangu. Upo tayari?
Sawa, acha tujaribu.
Ah, sawa, mpigie. Bwana anampigia shemeji yake, atamtongoza kidogo. Lengo ni kupata content. Lakini wanasema content zangu ni za uongo. Sawa, mpigie. Bwana anampigia eh.
Nika na loud speaker.
Sawa, sogeza kwenye mdomo hapo.
Hello.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.